Kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo twaenda kuangazia historia ya Valentine Day pamoja na umuhimu wake. Naam, kama ujuavyo, leo ni tarehe ya 14 ya mwezi wa pili kila mwaka maeneo mbalimbali duniani siku hii inaadhimishwa. Kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea japo kwa uchache tu historia ya Valentine Day. Siku ya leo maeneo mengi, sehemu mbalimbali, gumzo ni rangi nyekundu tu zimetapakaa, labda ni maua mekundu ama mavazi mekundu, kadi nyekundu na kila namna ambayo yaonyesha upendo. Valentine Day ni siku inayoadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili. Siku hii imetokana na mtakatifu askofu wa kanisa Katoliki, askofu aliyeitwa Valentine. Siku hii watu wengi huiadhimisha kwa kupeana zawadi mbalimbali kama kadi, maua na nyingine nyingi zenye ishara ya upendo. Katika kipindi hicho, Papa Gelasius alidhamiria kumwenzi Valentine kwa kuweka tarehe 14 ya mwezi wa pili kuwa siku ya wapendanao duniani kuanzia karne ya 14. Maadhimisho hayo yanaishi mpaka hii leo. Hata hivyo, licha ya watu wengi kuadhimisha siku hii kwa mbwembwe, bado watu wengi hawajui historia, hawajui maana na lengo hasa la siku hii ya wapendanao. Kimsingi, hii ni siku ya kumkumbuka Padri Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi kwa sababu alikuwa akiwatetea waumini waweze kufunga ndoa. Ilikuwaje? Katika miaka hiyo kulikuwa na vita kama ilivyokuwa desturi ya falme nyingine ili ziweze kujipanua zaidi na zaidi. Mfalme Claudius wa pili naye alikuwa mtawala aliyependa sana kupigana vita ili aweze kukuza eneo ambalo alikuwa akitawala. Katika utafiti mdogo aliyoufanya Mfalme Claudius wa pili, aligundua kuwa wanajeshi wasiooa ndio walikuwa imara kuliko wanajeshi waliooa. Ikambidi Mfalme Claudius wa pili azuie ndoa kwa kipindi kile ili kupata wapiganaji watakaomfanya ashinde vita dhidi ya maadui zake, kwani pia aliamini kuwa askari waliooa pia wasingeweza kuwa huru kufanya majukumu ya familia na majukumu ya vita. Ndipo Mfalme Claudius wa pili akaweka marufuku na kuwataka vijana wasifunge ndoa na badala yake wajiunge katika jeshi. Kwa mtazamo wa Padri Valentine, yeye aliona kuwa kukataza ndoa ni kuongeza uzinzi ndani ya Roma. Hivyo akawa amekataa kutii amri ya Mfalme Claudius wa pili. Hivyo Padri Valentine akaendelea kuwafungisha ndoa waumini wake kwa siri. Baada ya muda kupita, Mfalme Claudius wa pili akapata taarifa kuwa Padri Valentine anafungisha ndoa kwa siri. Mfalme Claudius wa pili akaagiza Padri Valentine akamatwe, na baada ya kumkamata Padri Valentine akaambiwa aachane na kile anachokifanya, yaani aache kuwafungisha ndoa watu. Lakini Padri Valentine alikataa kutii agizo hilo la Mfalme Claudius wa pili. Baada ya msimamo huo, Mfalme Claudius akamhukumu Padri Valentine adhabu ya kifo. Wakati akiwa jela akisubiri siku yake ya kunyongwa, Padri Valentine alikuwa akitembelewa na vijana mbalimbali ambao walikuwa wakimpelekea maua kuonesha wako pamoja naye. Padri Valentine Akiwa gerezani alimpenda binti kipofu aliyekuwa mtoto wa msimamizi wa gereza alipokuwa amefungwa. Mara kadhaa binti huyo kipofu alikuwa akienda gerezani ili kumuona Padri Valentine. Kwa muda kadhaa akiwa gerezani, Padri Valentine alikuwa akimtumia binti huyo salamu mbalimbali, na ndiyo dhana ya sikukuu hii ya wapendanao, yaani Valentine Day. Inasemekana kwamba muda mchache kabla hajanyongwa, Padri Valentine aliomba kalamu na karatasi na kuandika ujumbe wa kumuaga binti kipofu. Katika barua hiyo, Padri Valentine alihitimisha kwa maneno "From your Valentine", yaani kutoka kwa Valentine wako. Maneno haya kutoka kwa Valentine wako, yaani from your Valentine, yanatumika sana katika siku hii. Watu wengi huandikiana barua na kadi mbalimbali za maua na mwishowe chini pale huandika from your Valentine, wakichukua maneno ya Padri Valentine aliyoyaandika kwenye barua ya mwisho kumwelekea binti kipofu kabla hajanyongwa. Padri Valentine alinyongwa tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 269. Tangu kunyongwa kwa Padri Valentine mpaka hii leo imepita miaka 1753, na bado watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni wakiadhimisha, wakikumbuka upendo mkuu wa Padri Valentine. Kama ambavyo nimekujuza, Padri Valentine alinyongwa mwaka 269 tarehe ya 14 ya mwezi wa pili. Lakini siku hii hasa ilianza kuadhimishwa mnamo mwaka 496 baada ya kutangazwa na Papa Gelasius, lengo likiwa ni kumwenzi Padri Valentine, na hivyo ikawekwa kila mwaka tarehe ya 14 ya mwezi wa pili ni siku ya wapendanao, lakini kiini chake hasa hasa ilikuwa ni hivyo. Baada ya kunyongwa kwa Padri Valentine, vijana wa Roma walianza kumwiga Valentine na kuwatumia wanawake waliowapenda salamu za mapenzi. Tangu siku hiyo, tarehe hiyo ikaanza kuhusishwa urafiki, upendo na mahaba duniani, huku ikihusishwa zaidi na mambo ya mapenzi. Siku ya Valentine imezidi kuwa siku maarufu kila miaka inavyokwenda, huku makampuni yakigeuza siku hii kuwa siku ya kibiashara zaidi kwa kufanya kila kitu maalum kwa siku ya wapendanao kionekane kuwa inabidi kiwe chekundu, kuanzia kadi za salamu, maua mpaka nguo wavaazo. Padri Valentine alionyesha upendo, heshima, hekima na unyenyekevu kwa kile alichokiamini, yaani upendo wa dhati bila kujali hali ya mtu aliyokuwa nayo. Alimpenda binti kipofu, alitaka watu wapendane bila kujali hali ambazo wako nazo. Padri Valentine alitaka watu wafunge ndoa na kuishi pamoja. Hakutaka watu wafanye uzinzi. Hakutaka watu wakae katika uchumba sugu. Padri Valentine alionyesha msingi imara katika utetezi wa mapenzi, akitaka mapenzi yaelekee hasa katika ndoa, yaani wawili waweze kuishi pamoja. Kwenye kufanikisha hilo, Padri Valentine aliamua kupinga amri ya mfalme, lengo likiwa ni kutetea ndoa. Wakristo wakaweka siku ya kumkumbuka Padri Valentine kama mfiadini kwa kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Siku hii ikaenea katika kanisa Katoliki, nchi za magharibi na hata duniani, ambako wanakanisa wanamkumbuka Mtakatifu Padri Valentine. Baadaye siku hii ikapokewa na watu mbalimbali na ikaenea sehemu mbalimbali ulimwenguni, na hata ambao sio Wakristo na wenyewe pia wamekuwa wakiitumia siku hii kuonesha upendo kwa wale wanaowapenda. Na baada ya miaka kadhaa kupita, ndipo kanisa Katoliki likamtangaza Padri Valentine kuwa mtakatifu, na ndiyo maana mpaka leo anaitwa Mtakatifu Valentine. Lakini mambo yamebadilika tofauti na ilivyokuwa hapo zamani. Miaka inavyozidi kwenda, sikukuu ya wapendanao inazidi kwenda tofauti, kwani imekuwa ikibeba maudhui au uzito wa mapenzi zaidi kuliko maana halisi. Watu mbalimbali hivi sasa wanaichukulia siku ya wapendanao ni kuwa siku ya watu kustarehe kingono na kufanya ufuska unaowahitimisha katika umaskini, magonjwa ya zinaa na hata migogoro katika ndoa. Ndugu yangu mpendwa, nikwambie, siku hii ya wapendanao, siku ya Valentine, ni siku ya kuimarisha, ni siku ya kujenga upendo wa agape kwa watu mbalimbali. Watu hawa wanaweza kuwa wazazi wako, ndugu, majirani, rafiki, wafanyakazi wenzio au wanafunzi wenzako. Kimsingi, siku hii ya Valentine ni siku nyingine ya kuanza kutenda mema zaidi kwa watu, hasa watu ambao wako na shida na mahitaji mbalimbali. Unaweza kuonesha upendo kwa kutembelea wagonjwa, wafungwa, yatima na wengine wenye mahitaji maalum na waliovunjika mioyo. Tumia ulichonacho kushirikiana nao. Vyaweza kuwa vyakula au mavazi, na mavazi hapa si lazima yaweze kuwa mapya. Hata yale mavazi ambayo unaamini kwamba hutaweza kuyatumia tena, basi tafadhali wapatie wengine. Viatu unaamini kwamba hautaweza kuvivaa tena, tafadhali wapatie wengine. Usiitumie siku hii kwa kufanya uzinzi na uasherati ambao mara zote utakuja kuhitimisha kwenye majuto makubwa. Ni vyema kila mmoja azingatie kuwa siku hii ya Valentine imelenga kuhamasisha watu kupendana, imelenga watu kuwa karibu, imelenga watu kutobaguana, imelenga kwa wale wawili wapendanao wasiishie tu kupoteza muda, bali wafikie lengo kuu la ndoa. Lakini pia siku hii imelenga pia kwa wale wote ambao wanapinga ndoa waache kufanya hivyo, kwani ndoa ni tukio takatifu ambalo Mwenyezi Mungu ametaka lifanyike. Yote kwa yote, unaweza kuonesha upendo kwa mtu yoyote yule. Si lazima awe mwenza wako, si lazima awe mchumba wako, si lazima awe mkeo, si lazima awe mumeo. Tumia siku hii kuonesha upendo kwa kila mmoja aliye karibu na wewe na hata aliyekuwa mbali na wewe. Happy Valentine Day. Asante kwa taimu yako. Asante kwa sikio lako. Ni yule yule rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala, D Kamala, D.